Yale tulisema, sisi tulisema tutafanya. Sisi tulitembea pamoja, na vile mnajua yale yalifanyika sasa inajulikana. Lakini sasa mnajua hali ya maisha iko mbaya zaidi hapa kwenu. Nyinyi nyote mnalia gharama ya maisha iko imepanda juu. Mnalia gharama ya maisha, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule, si kila kitu imeenda juu zaidi. Irudi chini ndani ya siku 14. Sasa imebaki siku 11 peke yake. Moja peke yake. Ikifika siku hiyo tutaambia nyinyi kujeni. Mtakuja? Mtakuja? Wangapi wako tayari kuja? Nione mkono. Sasa sisi kama Wakenya tumesema Wakenya ni watu ambao ni wachangamfu, watu ambao wanafuata sheria. Tumeambia kwamba nyinyi msizidi kila mara kwa mara kutisha Wakenya ati mko na uwezo. Uwezo ni wananchi wa Kenya peke yao, sio nyinyi ati kama serikali. Tumesema vile vile tunataka watoto wetu wapate fursa ya kusoma. Wakati hii karo ya shule imekuwa juu zaidi. Vile wazazi wamesema ati hii junior secondary imekuwa ngumu zaidi. Sisi tulisema kwamba tukiingia hiyo itakuwa free, itakuwa bure. Unataka iwe namna hiyo? Unataka iwe namna hiyo?